KTN News, Garissa.
Mtazamaji, na tangu miaka ya 70 viwango vya uzalishaji wa plastiki vimepanda kwa kasi ya juu zaidi ulimwenguni kutokana na matumizi ya bidhaa hiyo kutumika kupakia vinywaji na hata vyakula na vinginevyo. Iwapo ongezeko hili litaendelea, basi uzalishaji wa plastiki ulimwenguni unatarajiwa kufikia tani milioni 1.1 ifikapo mwaka wa 2050. Swala kuu hapa ni je, tumeweka mikakati gani ya kuchakata tena bidhaa za plastiki na kuzitumia upya? Nilipata fursa ya kuzuru kiwanda kimoja sehemu ya Ehothia huko Banana, kaunti ya Kiambu, ambacho kinakusanya taka mbalimbali na haswa za plastiki kabla ya kuzichakata upya tayari kwa matumizi katika viwanda mbalimbali hapa nchini. Ulimwengu unasherehekea siku ya mazingira hii leo yenye kauli mbiu ya kupambana na uchafuzi wa plastiki. Kizingiti kilichopo katika mataifa yaliyoendelea ni kusambaa kwa uchafu wa plastiki unaozalisha athari kwa mazingira na hata wanyama. Ukosefu wa viwanda vya uchakatuaji wa takataka ni changamoto katika mataifa hayo. Na Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zinajizatiti kupunguza matumizi ya bidhaa za plastiki kama vile mifuko, chupa za maji na sahani za kutumika mara moja za chakula. Kutokana na hayo, kuna kampuni zinazopambana na changamoto za uchakatuaji taka, ila tatizo kuu ni idadi ya taka za plastiki inayoendelea kukua.
So we do face quite a number of challenges. One of the key things we've noticed is waste is brought in mixed. So we have to sort it afresh, whereby you find in other economies that have already embraced the circular economy, they're already segregating waste at source. But we are optimistic with the passing of the Sustainable Waste Management Act in 2019, sorry, in 2021, we now have a law that actually states that you need to separate waste at source. So once that comes into effect, once it's implemented fully, we think that it will be a step in the right direction.
Kiwanda cha Takataka Solution katika kaunti ya Kiambu hupokea tani 90 ya aina tofauti ya takataka kwa siku, na baada ya kuzitawanya hupata 20% pekee ya plastiki, idadi kuu kutoka hapa Nairobi.
We estimate around 20% of the waste we collect is plastic. We do have what we call buyback centers. Buyback centers are simply centers we've set up now next to dump sites, and we have waste pickers bring us plastic. So with the waste collected at buyback centers, it's mostly plastic.
Katika kuchakata upya taka za plastiki, kiwanda hiki kinazipokea na kuanza kuziosha taka za plastiki kupitia awamu tatu. Baada ya hapo, taka hizo za plastiki hukaushwa kupitia mashine hii, kisha kukatwakatwa vipande vidogo na kuanza kuyeyushwa. Kinachofuata ni uzalishaji wa vipande vidogo vidogo ambavyo huuzwa kutengeneza bidhaa za plastiki katika viwanda mbalimbali.
We first have to take it to our, once we've sorted, we have it hot washed, pressure washed, and put in a sink swim container. And then once it's cut down into flakes, and the flakes are now ready to be taken by manufacturers. But there is a purer process where we are able to still melt the flakes and come up with pellets. So the pellets are just small granules, and these are the granules that we sell to manufacturers who create new products from the plastic.
Huku Kenya ikijitahidi kuzuia matumizi ya plastiki kupitia sheria iliyowekwa mwaka 2020, kiwanda hiki kina mikakati na baadhi ya kampuni ambazo huwauzia taka ambazo zinaweza kuchakatwa na kutoa bidhaa za matumizi.
We've done a lot with Safaricom. One of the key things, even as of, in addition to collecting their waste, we've helped them internally as well. So we've set up segregated bins at their area, so they're able to separate waste straight from source. We give them reports, we give them data reports, so they're able to know their waste profile. They're able to make informed decisions to know if they're moving in the right direction and to make informed decisions. We are now helping them with a source of income. So in regards to, they sell us some of the waste, some of the clean waste, so that they also get a source of income.
Wakati ulimwengu unasherehekea siku ya mazingira, Wito umetolewa kuhakikisha taifa linabuni suluhu katika uchafuzi wa plastiki, na mojawapo ya suluhisho hizo ni kuchakata taka za plastiki kwa matumizi mapya. Tukiachana na masuala hayo, mtazamaji, ya mazingira.